Hello, habari za leo. Karibu tena katika channel yangu pendwa ya Man Leonard. Leo nakuletea mada muhimu sana na imani utaipenda, itakuburudisha na utaweza kujifunza mambo mawili matatu. Karibu sana. Leo nakuletea sifa 10 za mume bora. Imekuwa ni vigumu sana kwa walio wengi kufanya chaguo juu ya mwenzi bora wa kudumu, hasa kwa upande wa wanawake ama wasichana kwenye kutoa maamuzi juu ya wanaume pindi wanapoletewa maombi ya kuolewa. Unapofanya chaguo lisilo sahihi katika mahusiano yako, ndivyo unavyohatarisha amani ya familia yako kwa siku zijazo. Kuwa makini kwenye kufanya chaguo sahihi. Kwa wewe mwanamke ama msichana, hii nimeandaa kwa ajili yako, lakini baada ya kunisikiliza na kuchukua hatua, inakubidi uhakikishe kwamba unachukua muda wa kutosha kuchunguza chaguo lako, kwa sababu wengi wanavaa ngozi ya kondoo. Hizi ni sifa 10 za mume bora. Namba 1, ametulia. Sifa ya pili, anajiheshimu. Namba 3, ni mwenye huruma na mapenzi ya kweli kwa mke na familia yake kwa ujumla. Namba 4, ni mtunzaji wa familia na si baili au mfujaji wa mali. Namba 5, ni mcha Mungu na mwenye utu. Namba 6, ni mchapakazi asiyekata tamaa, si mvivu. Namba 7, ni msaidizi. Namba 8, ni mwenye kupenda kujadiliana, sio kutoa amri. Namba 9, ni mwenye kutimiza wajibu wake katika masuala ya unyumba, sio mume jina. Namba 10, mwenye kuona wivu kwa mkewe, sio kila mtu basi tu ruksa kula chakula nyumbani kwake, ili mradi tu kaoa basi kaolewa jamaa na marafiki. Na imani utakuwa umeelewa, na pia naomba ubadilike. Ni mimi Man Leonard. Kwa leo naomba tuishie hapa. Unaweza kunipata kwa namba yangu ya simu 0713 53 54 75 kwa ushauri zaidi.